Wa Habari, Utamaduni na Michezo, awali ya yote tunashukuru sana. Tunaamini na tunafahamu kwamba hili ni tukio la ghafla sana, haukuwa umelipanga kuja hapa, lakini baada tu ya kupata ombi letu ukalipokea na umelifanyia kazi. Kwa kuja kwako tumefarijika sana. Ofisi hii haikuwahi kuzinduliwa, lakini leo tunafurahi sana na kufarijika mno kwa wewe binafsi kuja kuzindua ofisi hii. Miss Journalism ni shindano la saba kwa ukubwa duniani na ni shindano la kwanza kubuniwa Afrika ambalo limeshirikisha nchi mbalimbali duniani. Ni shindano la saba na ni la kwanza kubuniwa Afrika, lakini nchini Tanzania, na ndio kwa mara ya kwanza limefanyika Tanzania, lakini mkoani Arusha.
Aliyebuni nani?
Ilibuniwa na Samuel Malumba.
Really?
Of course.
Na ndio imesambaa duniani kote
Dunia nzima.
Alafu jamaa wanakuangalia angalia barabarani tu kama mtu wa kawaida.
Na sisi tunasema hivi, madam serikali ya awamu ya tano mara zote imekuwa ikionyesha jitihada za kutangaza jina hili tamu zuri ambalo linatamkika vizuri duniani, na sisi tumekuwa na jukumu hilo hilo la kuhakikisha kwamba nchi yetu ya Tanzania na inatangazwa duniani kote.
Kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kuendeleza sanaa hii ya ulimbwende katika nchi yetu. Lakini nitakuwa nafanya makosa nisipotambua mchango wa Malugu ambaye ndio mwanzilishi wa Miss Journalism World. Kwa kweli mimi mwenyewe nimependezwa sana na taarifa hizo, na ni kitu kikubwa sana kwamba Mtanzania anakaa chini anaanzisha kitu ambacho kinakuja kupokewa na dunia nzima. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Malugu, hongera sana tena sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Lakini vile vile ni muungwana sana. Unajua mtu ambaye ameanzisha kitu angejiita president, director general, majina mazito mazito. Lakini yeye amejipa nafasi kama watatu hivi wanne katika uongozi wa Miss Journalism World kama tu mkurugenzi wa matukio. Huu ni uungwana wa hali ya juu sana. Na uungwana huu ndio tukaifanya pengine Miss Journalism World kupiga hatua kubwa sana. Ndugu zangu, mmeingia katika tasnia ya ulimbwende. Hii tasnia tuliipokea, lakini hapo katikati ikavurugika sana, ikawafanya hata wazazi wasiwe na raha na tasnia hii, ikaonekana kama ni uhuni tu. Hii ni tasnia ambayo inaweza kubeba jina la nchi, mradi tunamkabidhi mtu bendera ya taifa, hatuwezi kukaa mbali serikali. Na safari hii mashindano ya Miss World yanafanyikia London. Kwa hiyo hata waziri mkuu akaweza kukaa na Miss Tanzania na kumkaribisha ofisini kwake na kuruhusu apige picha nzuri kwenye vilima vya Dodoma, ambapo kwa kweli picha zipigwe, lakini zimepigwa safari hii. Lakini naomba niwahakikishie tu kwamba mnachokifanya ni kitu kikubwa ambacho kinabeba sana nchi. Ndio maana unakuta nchi zingine kama Kenya, Uganda, ameona mpaka viongozi wa nchi wanawapokea hao mabinti. Na sisi wenyewe kiongozi wa juu kabisa serikali, waziri mkuu, kumpokea Miss Tanzania. Lakini yote ni kwa sababu ukienda nje ya nchi unabeba jina la nchi.
Mimi nina uhakika Miss Journalism World nayo ina kanuni kama za Miss World, ambapo mtu anaruhusiwa kuongea lugha ya kwenu mradi natambulika. Sioni sababu leo hii lugha ya Kiswahili ambayo leo hii ni lugha ya kufanyia kazi katika Umoja wa Afrika, lugha ambayo ni ya kufanyia kazi katika SADC, nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, ni lugha ambayo imekubalika kuwa lugha ya kutumika ndani ya Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hatuoni sababu kijana wa Kitanzania amebeba bendera ya Tanzania anaingia kwenye shida ya kukariri Kiingereza, maana ni kukariri kule. Ya, ukimtikisha kidogo anaanza upya kama kaseti. Ni kuwasumbua tu watoto waongee kwa Kiswahili tena kwa kujiamini sana. Kwa nini Wachina wanashinda? Kwa nini Wahindi wanashinda? Kwa nini wa Polish wanashinda? Wanaongea lugha zao? Sio pale, sio lugha pale, ni maudhui, ni hoja unavyozijibu. Leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameonyesha njia. Mikutano yote ya kimataifa ataongea Kiswahili. Wakija wageni hapa ataongea Kiswahili. Hiyo kwa kweli ndio fahari ya Tanzania. Tunaomba vijana wetu wakiweka mbele Kiswahili. Hawa ni mabalozi wa Tanzania, na nimewaelekeza Baraza la Kiswahili la Taifa wamtafute Miss Tanzania, wampe siku na kumpa ubalozi wa Kiswahili kule nako kwenda. Heshima kubwa. Ofisi za kiwango kama hiki ni kiwango cha ajabu. Nimetembelea ofisi zingine za mamisi huko. Hapo hapo kuna kreti 8 za Coca-Cola na vumbi, nyuma kuna matairi ya kuuza. Eti hapa ndio. Sasa huyu unamwangalia yeye ndio basi, hata mnawakubaliaje hawa? They are not serious. Miss World gani za kutoka pale? Mlimwende gani anatoka pale kwenye matairi? Kwanza kama muda mrefu anatoka na harufu ya matairi. Kwa hiyo nyie mmeonyesha hii ni ofisi nzuri sana. Tena nikifika Dar es Salaam nitamuona Miss Tanzania mle organize basi na mwanafunzi nitamwambia ukipita Arusha kachungulia kidogo Miss Journalism World pale. Ofisi za viwango. Hongereni. Lakini pia msihamishe haya maonyesho hapa. Msiyatoe Arusha. Kwanza ni gharama, lakini pili kwa sababu wenzetu pia Miss Tanzania wanaonekana kama wao Center Dar es Salaam, tutakuwa kama napeleka kila kitu Dar es Salaam. Lakini Arusha ndio hapa hapa ndio sehemu ya utalii na kuitangaza Tanzania kwa nguvu zote. Lakini kama mnafanya mwaka kesho, naomba maandalizi yaanze sasa. Yaanze sasa. Kama kuna mashirika au taasisi za umma zinahitajika kushiriki, tafadhali tuambie mapema wa wizara, msituje mkatuambie dakika za mwisho inatupa tabu, tunashindwa kuwasaidia. Lakini ukiniambia leo bado miezi 9, ni rahisi sana mimi kuchukua hatua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.